Mwana Has_Billion, kuna baadhi ya watu wanasema Ibraah sio mwimbaji mzuri, Ibraah hafahamu, lakini kwa sababu niko na mrembo ambaye anapiga kazi na Ibraah, amepiga kazi na Ibraah, anamfahamu Ibraah kwa undani. By the way, nadhani ninaposema Jipinde unaufahamu Mwana Has_Billion wimbo huo, lakini pia mrembo wangu anaufahamu vizuri, au
Yeah.
nakuwa ni sehemu mojawapo ya kitu ambacho ushakizoea.
Yes.
Mwana Has_Billion ambaye hafahamu, by the way, mrembo ambaye niko naye ni mrembo ambaye amefanya kazi na Ibraah kwenye video ya Jipinde, amesimama kama video vixen. Nadhani ulisimamia character man.
Yeah.
Mlikuwa kama ngapi?
Nilikuwa mimi na Ibraah tu.
Wewe na Ibraah tu wawili.
Ukiweka na madansa. Yeah.
Unamzungumzaje Ibraah? Kwa sababu umepiga naye kazi, umemuona namna ambavyo ana react, namna ambavyo anaimba, maisha yake halisi unafahamu. Unamzungumzaje Ibraah?
Yaani Ibraah kwanza ni mcheshi sana. Ni mcheshi sana. Yaani anapenda ukifanya kazi mcheke. Yaani anahakikisha mmefurahi kufanya naye kazi, atamani umuogope, anatamani uwe rafiki yake. Yaani anafanya kazi mkiwa yani wote mko yani happy yani kuku, yeah, mna enjoy, anakutania, anafanyaje hivyo yani. Yes.
For the first time Ibraah anakuona, anasema namhitaji mrembo wangu nipige naye kazi kwenye Jipinde. For the first time kabisa, alikuwa na wapi?
Aliniona kwenye video ya Mandakiwe.
Ambao ulipiga na Hamu pia.
Yes.
Niambie ikawaje?
Aliona akapenda, akasema namtaji huyu nifanye naye kazi. Yeah.
Alikufuata ama alimfuata boss?
Alifuata bosi nahisi, sijui, lakini maana mimi simu nilipata kwa bosi wake.
Okay. Ibraah hakufanya simu ilie.
No. Nilienda tu nikaambiwa tu kuna video utakuja ushuti na Ibraah. Nikaja nikamuona ndo tukaongea na tukaanza sasa ndo kuzoea.
It means kwamba kwa mara ya kwanza unapata time ya kupiga naye story kwa ajili ya hiyo kazi ni kipindi ambapo tayari ulikuwa umeshatua da.
No, sikuwa Dar es Salaam.
Ulikuwa wapi? Ulikuwa Kenya?
Nope, nilikuwa Kahama. Yeah.
So ulipokuja Ibraah ukawa umekutana naye hapa hapa.
Yeah, nilivyokuja ndo nikaja kukutana. Yeah, sio mara kwanza kukutana naye. Yaani kikazi zaidi nilimface mara ya pili nilivyorudi Dar es Salaam.
Yeah, okay.
Yeah.
Ambapo mara ya kwanza ndo ile ya Magda Kiwe.
Tulivyoshuti Mandakiwe, yes, tulikuwa manake location moja. Yeah, kwa hiyo nilikuwa namuona kwa mbali, hai tulisalimiana tu basi, lakini hatukupiga story wala hatukuongea sana.
Hai zilikuwepo kweli?
Yeah, ndio zilikuwepo.
Mlipiga story fresh.
Ndio, tulipiga tu story, hi, mambo poa, yes, wa wapi, wa huku, okay, karibu, yeah, this Dar es Salaam or hivyo. Yeah.
Kuna baadhi ya watu ambao hawafahamu kwamba wasanii wanahangaika vipi na ma video vixen, video king. Kwa mfano kama Angela ni anafanya kazi na not video vixen, video kings ndio. Wakati unafanya kazi na video, wewe unasimama kama video vixen. Kwa upande wa Ibraah kwenye Jipinde, gharama nini vyote vilikuwa juu yake ama kuna vingine kwa sababu ulikuwa unapenda hiyo kazi uliamua kujilipia ni mradi tupige naye kazi?
Kwangu mimi ni tofauti sana kwa sababu gharama zote waliziclear wao, kuanzia kunileta, kunirudisha, kula, kulala, nguo, makeup, kila kitu, usafiri wao, na walinilipa pia.
Wao wenyewe. Bwana, ulitoka vizuri.
Yeah. Sana kabisa nilijaa.
By the time unapokea simu ya kwenda kufanya kazi na Ibraah, umeniambia ulikuwa Kahama. Ulipigiwa simu na manager Ibraah, Harmonize ama nani?
Nilipigiwa na mkaka mmoja anaitwa Sam Location.
Yeah, okay. Sam Chaupole. Kama sijakosea.
No, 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 not Chaupole. Kuna Sam Location.
Ah, okay.
Yeah, Sam Biggie.
Sambigi.
Yeah, yeye ndo anadili na mambo ya set, models.
Ah, okay.
Yeah, kwa hiyo ndo alishauri kwamba tukimweka fulani hapa atafit.
Anafiki.
Ndo yeye simu yake ya kwanza nilianza kuipata kwake. Akaniambia uko free, tunaweza tukafanya kazi, yes. Simu ya pili ilitoka kwa Harmonize kwamba unatakiwa uje, maanake yeye ndo kama mwenyeji kwangu. Kwa hiyo ndo akaniambia unaweza kuja ukafanya, yes, naweza kuja, okay, come. Yeah.
Nadhani nimekuelewa vizuri. So it means kwamba uongozi ndio ambao ulipambana uweze kufika, sababu ukiniambia some location, hilo jina tu la location nalipata vizuri.
Yeah, some location.
Yeah. Na mlipokuja kupiga story ukatoka kule ukaja hapa, ilikosti muda gani mpaka unatua da?
Da, yani kwa Kahama na Dar es Salaam sio mbali sana kwa flight. Ilitumia tu kama masaa 3 tayari nikawa Dar es Salaam.
Mwendo wa ndege tu.
Yeah.
Okay, so ukawa umetua Dar baada ya kumaliza masaa yako matatu hewani. Ningetamani kufahamu ukafikia wapi?
Kwenye nyimbo ya Ibraah nilifikia White Sand.
Western. Ile ni hoteli moja hivi ya kibabe sana, hoteli fulani hivi ya kifahari. Ibraah kahusika hapo.
Ni management nice ndio imehusika, kwa sababu mimi nimekuja kufanya kazi na Ibraah, lakini management yake ndio imenileta Dar es Salaam. Yeah.
Okay, so it means kwamba Ibraah na uongozi mzima ndo walipambana, White Sand ikakupokea kwa siku kadhaa. Siku ngapi Rika?
Nilikaa White Sand siku 4.
Siku 4.
Yeah.
Bwana, kumbe mwanazibiri ni mnaosemaga kwamba KondeGang sometimes masuala ya mpunga hawako vizuri, White Sand pako vizuri. Kwa siku 4 mrembo wangu amekaa pale siku 4, si ndio?
Yeah, siku 4.
Mazingira ulionaje?
Mazingira mazuri sana sana, huduma nzuri, pazuri, bahari pembeni, beach nini, chakula pazuri sana.
Fupi, ulienjoy maisha?
Nilienjoy sana.
By that time ambapo ulikuwa umefika day one, ulitumia muda gani mpaka unaingia KondeGang kwa ajili ya kazi?
That day tu nilivyofika tu.
Siku ya kwanza.
Yep, manake nilifika jioni, akaja designer kunichukua vipimo ili akatengeneze nguo. Kwa sababu kesho yake ndio tulikuwa tuna shoot.
Yeah.
Nilichelewa, yani kwa mimi nilichelewa kufika Dar es Salaam. Hivyo kwa nilivyofika tu akanipima.
Yeah. Unafanya.
Designer nahisi alifanya kazi yake usiku mzima, nice ya kulala.
Kwa sababu alipokuja kupima kesho yake tu ukapewa nguo.
Kesho yake tukaenda kushoot, ndio jioni. Tulianza kushoot jioni kwenye saa hivi, jioni inaanza saa ngapi?
Eh bwana.
Saa 10?
Of course kuanzia saa 11 hivi kwenda mbele.
Okay, basi tulianza kushoot kwenye saa 7.
Saa 7.
Ya ile seti ya kama baharini hivi, kama hivyo ya.
Tena hivi huwa mnashuti mpaka night kabisa. Nikiangalia Jipinde kuna session, kuna segment ambazo nahisi zilishutiwa usiku.
Segment za usiku mimi sikuwepo.
Hakuwepo.
Yeah.
Nipige tu segment zote ambazo ulielekezwa ukakamilisha.
Yeah, usiku alikuwa ni yeye na madansa tu. Yeah.
Kuna wanahazbini ambao wangetamani kufahamu kwa sababu unajua sisi tunaona tu video imetoka, lakini behind the scene huwa hatuoni. Kuna ugumu gani wa kushuti video? Kuna ugumu gani wa kusimama kama video vixen, especially kwenye ile Jipinde?
Kwenye Jipinde ugumu ulianzia pale kwenye nani, hata kuna baadhi ya nini behind the scenes zilikuwa zinaonyesha pale kwenye kile kigari kipo katikati ya maji. Nilikuwa natakiwa nitoke huku niende kwenye kile kigari katikati. Aha. Pale ndo ilikuwa mtihani, ilikuwa nipata shika ngo kuchanika kwa sababu aliletwa mtu anibebe. Sasa ningemtizama yule mtu ananibeba na mimi the way nilivyo naona kama huyu nitamvunja mgongo, atanibwaga kwenye maji. Kwa hiyo yani ndio kitu fulani kilinifanya nini, oh, niseme jamani mimi leo naangushwa kwenye maji. Lakini hivyo ilitokea, alinibeba akajaribu kuniangusha, basi ndo nikawa simuamini kabisa yani. Kuna huyu kaka hapana.
Bwana.
Naambiwa njoo, nakataa hapana. Kama vipi nivue nguo nitembee ndo kuvalia huko juu hivyo.
Kavalia pale kwenye kigumu.
Lakini baadaye mambo yalikaa sawa, alinibeba maskini ya Mungu mpaka kwenye gari nini tukashuti hivyo. Na saa kutoka tena akanibeba tena.
Alikutoa.
Yeah.
Mara najaribu create zile moment ambazo alikuwa amembeba mdada wa watu by that time, lakini finally nadhani kikubwa ilikuwa ni kazi kakamilika.
Yeah, ilikamilika na ilikuwa nzuri, na hamna sehemu ambayo au seti ambayo naipenda kama ile seti ya kwenye kigari hivi baharini.
Kwenye kigari.
Nimekula dress fulani nyekundu, amekula koti fulani jekundu, yani tulikuwa
Yeah. Kwa vizuri.
yeah.
By the time this time umepiga kazi na Ibraah, umefikia kwenye ile level ya kukamilisha mpaka video imekamilika. Baada ya kumaliza ile session, nini kiliendelea? Ulitoka pale ukaenda hotelini ama ilikuwaje?
Nilipomaliza ile tulitoka, mimi nikaenda ofisini, nini mimi nikaenda White Sand wakani drop. Yeah, kwa tukaonana tena kesho yake kwa sababu tulikuwa kuna sehemu hatujamaliza kile kipande tuko, I don't know it's posta or it's where. Ndio tukaenda kumalizia, ilikuwa kama dinner fulani. I think not dinner, I think it's lunch.
Okay.
Yeah, it's lunch. Yeah. Ndio tukaenda tukaimalizia kesho yake.
Okay.
Oh, that day tulivyomaliza kushuti pale kwenye ile sehemu ambapo kuna gari, usiku yake tena yani tulienda pale ambapo nilikuwa nimevaa dress nyeupe.
Yeah.
I don't know ni wapi.
Lakini ilikuwa ni sehemu fulani kama yani kuna miti mingi. Kwa hiyo tukaenda tulishuti karibia masaa mangapi? 4 giza, yani tulitoka kule kama kwenye saa 8. Saa 8 ndo tukashindwa kumalizia ile seti ya mwisho, ikabidi tuifanye asubuhi. Na asubuhi ile siku ilikuwa ni Idi, na I think ilikuwa ni Idi.
Tunaelekea kwenye sikukuu.
Yeah, ilikuwa ni sikukuu ya Idi, yeah. Sijui ni Idi kubwa ile. Kwa hiyo watu hawakuwa wengi sana na ni Posta bana. Ah, no, ni Kariakoo. Ndio.
Sihitaji kuconfirm sana kwa sababu sikuwepo, unajua.
Yeah, kwa hiyo tuliwahi kwa sababu ile siku hakukuwa na watu na ndio maana tulishuti vizuri na ilikuwa ni mchana, ilikuwa ni Kariakoo.
Nikataa kuona.
Yeah.
Okay, sawa. Baada ya kumaliza hizo seti zote, mpaka unakuja siku ya mwisho kukamilisha kushuti ule wimbo, unaambiwa leo tumemaliza. Ilikuwa ni siku ya ngapi? Ya pili ama ya tatu ama ya nne siku ya mwisho? Maana uniambia ulikaa Dar es Salaam kwa siku 4.
Kwa siku ya tatu. Siku ya tatu.
Siku ya tatu ndio ambapo ulikuwa umemaliza.
Yeah. Yani imaliza video nzima kwa siku ya tatu.
Baada hapo sasa tuambiane ndugu yangu, tukapata time kidogo ya kuhang na star.
Oh, hapana.
Siniambia kwamba mlimaliza tu.
Yaani nilipomaliza mimi nikaenda White Sand, nikajiandaa, kesho yake nikaondoka kwa sababu ndege ya hapa inaondoka saa 9. Yep.
Ulikuwa umekata pia Gone Tan.
Yeah.
Okay. Ukupata time nzuri ya kukaa na Ibraah mkabadilishana mawazo kidogo.
Yaani kwanza tu ile tulivyoanza tu kazi, nimekaa naye sana kwa sababu tulianza kushuti kuanzia ile saa 7 mpaka saa 8 usiku. Kesho yake tena tukashuti mpaka tunamaliza kushuti ilikuwa kwenye saa 9 mchana. Kwa hiyo tulipata muda mwingi sana wa kukaa, tuliongea, tulicheka, yani nilifurahi sana, nilienjoy sana kufanya naye kazi kwa sababu ni ana yani yuko charming sana.
Kitu gani ambacho alikuwa anakuambia unahisi like yes, huyu ni msanii?
Yaani akikaa dakika 2 sio nyingi, lazima kuimbie, yo mtoto mzuri sijui nini.
So ilikuwa ni moja kati ya moment ambazo ulienjoy kupiga naye kazi.
Sana sana nilienjoy sana. Sometime alikuwa anahakikisha ni anasema kabisa, hiyo poda kidogo iongeze, hiyo poda kidogo punguza. Yani alikuwa ananikea yani like hivyo. Gauni ikae vizuri basi, nywele kidogo.
Mwanamke akisifiwa mwana experience, unajua eh? Hizo ndo kazi za Ibraah, leo nazifahamu leo.
Yeah. Yani hivyo anahakikisha yani unatoka smart, anapenda. Yeah.
Sawa. By the way, age ya Ibraah ukimtazama ni mdogo kiumri, sio mtu mzima, yani ni kijana age hizi za kwetu. Ambacho ulikuwa una imagine kabla kukutana naye na mara baada ya kukutana naye ulikionaje?
Kwanza Ibraah mimi nilikuwa nahisi kama kwanza nilisema mbona kama Ibraah mdogo sana, nitafiti naye vipi mimi na yeye? Lakini haikuwa hivyo. Tulivyoonana nikagundua kumbe Ibraah kwangu mimi mkubwa, but sema ndio hivyo tu kadogo dogo.
Umbo ama umri ndio.
Umbo lake dogo lakini sio mkubwa bwana. Nini sio mdogo, ni mkubwa, ana age fulani tu hivi ya kawaida.
Mwana Has_Billion hapa tutapigwa na kitu kizito. Una umri gani?
Mimi na miaka kwa sasa hivi 2022, so na miaka 21. But sijakamilisha bado.
Kweli amekupiga gap.
Mwezi wa 5 ndo nafikisha miaka 21 kamili. Yep.
So okay, by the way, ukapiga naye story, ukaona namna ambavyo yuko charming, namna ambavyo anakufanya urelax kwenye kazi, ukamaliza. Ulipotoka, ulitoka na picha gani baada ya project nzima kumaliza na ukawa unahitaji kurudi home?
Nilitoka like nilienjoy na nikapenda tena, yani tena kama ikitokea tena nifanye naye kazi kwa sababu alinifanya yani ni feel, yani nafanya kazi huku na muamini, yani na mshika, yani na enjoy, yani hajaniwekea mipaka. Kwa hiyo nilikuwa nasema ikitokea tena kazi nyingine nitafanya kwa sababu unahisi kama hata atakaye kuja kufanya ata enjoy kama mimi nilivyo enjoy. Kwa hiyo nilienjoy sana, yeah.
Bwana Mwana Has_Billion anapiga story na mrembo ambaye anaonekana amemkubali sana Ibraah. Haniambii tu lakini oh, hiyo ni kwamba nimepiga naye story, nadhani mmesikia ameongea mambo mengi kuhusiana na kazi ambavyo alifanya Jipinde. This time around ukipata nafasi ya kumshauri kitu Ibraah, utamshauri nini?
Mimi cha kumwambia kwamba kazi nyingine ikitokea asinisahau, sina kingine, kwa sababu kazi zake zote ziko poa sana, yani yuko poa, yani sijapata kuona yuko poa, anacheka na wewe. Kwa hiyo kazi nyingine ikitokea Ibraah, please usinisahau.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.